Kocha Musa, assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Tunashukuru kwa maana ya wa alaikum salamu, alhamdulillahi rabbil alamin tunasema.
Hivi nyinyi wachezaji mnafanana, wachezaji wa zamani na wa sasa hivi tabia zenu zinafanana eh?
Kwa nini unauliza swali? Hatufanani bwana, mimi naitwa Mgosi na mwingine atakuwa anaitwa jina lake lingine. Wanafanana katika nini?
Yaani lazima niuoneshe uchezaji wako, lazima.
Umeniambia asalamu alaykum, nikwambia wa alaikum salam, niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Na au unataka tufanye interview ya Kiarabu?
Basi kocha, naomba unisamehe. Sawa mwalimu. Tupitishe kiufundi zaidi hii leo mechi ilikuwaje? Dakika 90 tukianza 45 za kwanza pasina kufunga bao wala kuruhusu bao. Dakika 45 za pili tumefunga mawili, hatujaruhusu bao.
Kikubwa kwanza tuseme kwamba tuwapongeze wachezaji. Ni mechi ya kwanza tunacheza na mashindano, lakini tumeingia na pressure sana kwa wachezaji wangu wa Simba Queens kwa kipindi cha kwanza, kwa maana tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Lakini vile vile tunafahamu katika mashindano hayo Top Girl inatoka Burundi. Huenda wao wanatuangalia sisi na watuona kwa sababu Azam wanaonesha mechi na watuangalia, lakini sisi hatuwafahamu wanachezaji wapo vipi. Pia ni kitu kimoja ambacho kimeleta ugumu katika kipindi cha kwanza. Lakini baada ya kuwaona kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza na yale makosa ambayo tunafanya na sisi ambao tulikuwa tunaingia kwenye mtego wao ambao walikuwa wanautumia, ukashindwa kufanya sisi kile ambacho tunakihitaji. Lakini baada ya kumaliza kipindi cha kwanza niliwaambia wachezaji kipindi cha pili, kwa maana tutoe pressure, tucheze, tushakuja kwenye mashindano na mechi ndio hii imebakia dakika 45. Kitu ambacho tunakifanya tunapata nafasi nyingi tunashindwa kuzitumia. Lakini vile vile kuna offside trap ambazo wanazicheza wao, kwa maana ndio mtego mkubwa ambao sisi tunaingia kwenye mtego wao tunashindwa kufika golini kwao. Kwa maana sasa hivi basi tuvunje mtego, kwa maana tusiwe na haraka kukimbilia mbele, tukae nyuma, lakini mpira upiga pasi ya mwisho basi wa pili kwenda katika mpira, na kitu ambacho tumekifanya kipindi cha pili na tumepata magoli ya design hiyo hiyo, kwa sababu walikuja kipindi cha pili pia kwa mfumo ule ule ambao walianza nao kipindi cha kwanza. Kwa maana tunashukuru wachezaji, kwa maana kile ambacho tumekielekeza kipindi cha pili kwenda kukifanya ndio amekwenda kukifanya vile vile. Mechi imekuwa ngumu sana, mechi imekuwa na pressure kubwa sana kwa sababu ni mechi ya kwanza kama nilivyosema awali, hatuwajui Top Girl ya timu ya Burundi wako vipi, lakini cha kushukuru Mungu kwamba tumepata point 3. Sasa tunakwenda kuanzia hapa tulipoishia kuangalia mapungufu, lakini vile vile mazuri, kwa maana ya kuangalia mchezo unaokuja. Na mchezo unaokuja ni mchezo mgumu sana ambao unahitaji akili, utulivu na kuweza kufanikisha kile ambacho tunakihitaji sasa, kwa maana makosa ambayo yamejitokeza. Tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kutumia nafasi. Kwa ni timu bora ambayo imeweza kutengeneza nafasi, inatupa kazi si walimu sasa kwa kumalizia zile nafasi ambazo zinapatikana na kuzigeuza kuwa magoli katika mchezo unaofuata, kwa maana tunakwenda kufanya mazoezi kesho, kesho kutwa tunakwenda kwenye mchezo unaofuata. Kwa maana hatuna muda kama unavyojua, kwa maana sasa hivi ni akili ya wachezaji kuweza kuwaseti vizuri na kukubali yale makosa ambayo yamefanyika, lakini kuweza kubadilika kutokana na mpinzani atakapokuwa amekuja. Kwa tunaangalia Polisi wapo vipi katika ubora wao, wapo vipi katika mapungufu, tuweze kuyatumia. Wao wametuangalia leo, kwa maana sisi pia tunataka tubadilike kutokana na yale mapungufu yetu ambayo tulikuwa nayo, ili wao wasiyatumie katika mechi inayofuata.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.